بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1442, katika darsa ya tafsir ya Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, tuendelea kusoma tafsir ya suratu Yasin. Tulifikia aya 12. يقول الله سبحانه وتعالى: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. Hakika sisi tunawafufua wafu, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na tunayaandika walioyatanguliza na wanayoyawacha nyuma. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekihifadhi katika daftari asli lenye kubainisha. يقول الإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى رحمة واسعة: قوله إنا نحن نحيي الموتى أي نبعثهم بعد موتهم لنجازيهم على الأعمال. Hakika sisi tunawafufua wafu baada ya kuwa wamekufa watu. Allah subhanahu wa ta'ala awahakikishia kuwa atawafufua ili wapate kulipwa kulingana na amali zao walizozifanya katika huu ulimwengu. Wanaktubu ma qaddamu ay min alkhairi washar, na tunayaandika walioyatanguliza, yani katika khairi na shari. Kila alichokifanya mwanadamu katika huu ulimwengu Allah subhanahu wa ta'ala atamuonyesha siku ya kiyama. Kila mmoja amali zake alizozifanya ataziona siku ya kiyama, kiasi cha kuwa hakutaachwa chochote, mpaka wakosefu watakuwa wakisema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu hakiwachi dogo wala kubwa isipokuwa limedhibitiwa katika kitabu hicho. Allah subhanahu wa ta'ala sema wala yadhlimu rabbuka ahada. Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu yoyote katika waja wake. Wanaktubu ma qaddamu ay min alkhairi washar, وهو أعمالهم التي عملوها وباشروها في حال حياتهم. Nazo ni zile amali zao walizozifanya katika hali ya uhai wao hapa duniani. Wengi katika watu sio kuwa hawaamini akhira. Wako wengi katika Waislamu ukiona matendo yao hayakufanana na mtu ambaye aamini siku moja atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii si kwa sababu hawaamini, la, waamini. Ukimuuliza akwambia naamini iko siku nitasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na nitaulizwa. Kwa hivyo ana iman jazim, ambayo haina shaka ndani yake, inamtosheleza kuwa yeye ni Muislamu. Sababu katika nguzo za iman, al-imanu bil yawmil akhir, kwa yeye yuamini. Lakini kuna imanun rasikh ambao ni daraja ya juu zaidi. Imanun rasikh, utamkuta yule mtu namna ilivyokita mizizi kuamini kwake siku ambayo atasimamishwa mbele ya Allah. Kila jambo analotaka kulifanya huja mbele yake kuwa utajibu nini kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila jambo analolifanya katika maisha yake, huyo ana imanun rasikh, imekita mizizi katika moyo wake, daima aikumbuka akhira. Na wengi katika watu hapa ndio wanapojisahau. Wengi wetu hatujui kuwa mauti yakitufikia pale ndio kiama chako kimeanza. Ushajua kuwa wewe ni wa peponi au wa motoni, mujarrad kutolewa roho yako. Sababu ikiwa ni mtu wa kheri, tatanazzalu alaihim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, wabashiriwa pepo. Na ikiwa ni muovu, alyawma tujzauna adhab alhun, pale pale wabashiriwa. Kwa hakuna baina ya mja kujua yeye ni katika watu wa peponi au watu wa motoni isipokuwa roho yake tu kutolewa. Lakini wengi katika watu tuko kwenye ghafla, wallah. Vitendo vyetu tunavyofanya vyadhihirisha wazi ile ghafla ambayo tuko ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala asema wanaktubu ma qaddamu, kwa amali zote walizozifanya wanadamu katika hali ya uhai wao hapa duniani, iwe ni kheri, iwe ni shari, iwe ni kubwa, iwe ni ndogo. Faman ya'mal mithqala dharratin, dharra ni mfano wa mdudu chungu yule mdogo. Kafanya amali yoyote ya kheri utaiona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ya shari utaiona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mithqala dharra, subhanallah. Na mtu utamwona afanye mchezo katika hii dunia, pengine kama ni maasi afanya, hajali, dhulma hajali, lakini siku hiyo wengi katika watu watakumbuka mambo mengi waliyofanya hapa duniani, watatamani lau kama wasingeyafanya. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Nafsi itatamani ikiona lile ovu ambalo alilifanya hapa duniani, itatamani lau kama baina yake na lile ovu kungelikuwa na masafa ya mbali sana, mbali sana. Lakini litamfaa nini hili wakati amekumbuka, wakati sio, wakati ushapita. Wallahu almusta'an. Inna nahnu nuhyi almauta, siwe na shaka na hilo, Allah atawafufua wafu. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa hiya atharu alkhair wa atharu alshar. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala ayaandika yale wanaoyawacha nyuma katika athari zao, iwe ni athari ya khairi au athari ya shari, allati kanu humus sabab fi ijadiha fi hali hayatihim wa ba'da wafatihim, athar ambazo wao ndio wamekuwa sababu ya kuzibakisha huko nyuma katika hali ya uhai wao na baada ya kufa kwao. Na athar zaweza kuwa ni za khairi kama alivyotaja Imam Saadi, kama kwa mfano akajenga mtu msikiti hata baada ya kuondoka duniani. Hii ni katika athari zake alizoziwacha. Allah subhanahu wa ta'ala atamfikishia ajiri yake kule aliko, maadamu alifanya kwa ajili ya Allah. Kama vile kinyume chake mtu akawacha athar ya maasi. Na mimi nitawapa mfano wa karibu.
Baba ndani ya nyumba aona katika furaha ya watoto wake kuwanunulia TV, kisha ile TV aweke channel mbalimbali, wale watoto wakija waangalia hiki waangalia kile. Kisha wengi katika watu husema lakini mimi na control, niko pale wana control. Unasikia wengi wasema hivi. Baada ya kufa nani atawa control huko nyuma? Kwa baada ya wewe kuondoka, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu, na huko nyuma atharu zilizoziacha nyuma. Kwa ikiwa itatumika kwa maasi, basi ni katika athari ulizoziwacha ambao madhambi yake yatakufikia kule uliko, sababu ulikuwa wajua kile kitu chaweza kutumika katika khairi, chaweza kutumika katika shari. Yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas. Allah kukataa kuwa katika pombe kuna manufaa na katika kamari kuna manufaa. Kivipi? Wanaouza pombe si upata faida? Upata manufaa. Na wanaocheza kamari wakishinda si upata faida? Manufaa yale yaona manufaa. Lakini Allah asema wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, lakini madhambi yaliyoko ndani yake ni makubwa kuliko hayo manufaa mnayoyaona. Hukumu yake ikawa nini? Haram. Kuchunga kile unachokiwacha nyuma baada ya wewe kuondoka ulimwenguni. Qala wa tilka al-a'malu allati nasha'at min aqwalihim wa af'alihim wa ahwalihim, na zile amal ambazo zimetokamana na maneno yao walioyazungumza na vitendo vyao walivyovifanya na hali zao walizokuwa nazo katika huu ulimwengu. Fakullu khairin amila bihi ahadun minan nas, kila khairi ambayo mmoja katika watu ataifanyia kazi, bisababi ilmi al-abdi wa ta'limihi wa nushihi, kwa sababu ya ilmu ya mja na kufundisha kwake ile ilmu na kuwanasihi watu, au amrihi bil ma'ruf, au kuamrisha kwake mema na mazuri, au nahihi anil munkar, au kukataza kwake munkar, au ilmin au da'ahu 'inda almutaallimin, au ilmu akaibakisha kwa wale wanaosoma na kutafuta ilmu ya dini, au fi kutubin yuntafa'u biha fi hayatihi wa ba'da mautihi, au vitabu aliandika watu wakafaidika katika uhai wake na baada ya kuondoka duniani, au amila khairan, au akafanya khairi min salatin au zakatin au sadaqatin au ihsanin faqtada bihi ghayruhu, aswali, toa zaka, toa sadaqa, afanya wema, mwingine akamuona akamuiga katika ile khairi anayoifanya, au amila masjidan, au akajenga msikiti, au mahallan min almahali allati yartafiqu biha an-nas, tengeza mahali watu wakawa wakusanyika wafaidika katika lile jambo, wama ashbaha dhalika, na mfano mambo kama haya, fa innaha min atharihi allati tuktabu lahu, hizi zote ni katika athar, ni katika mambo aliyoyawacha nyuma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia. Wakadhalika amalu sharri, kama hivyo unavyoona khairi, upande wa pili ni shari. Na natoa mifano ya majumbani kwa sababu ndiyo sehemu ya kwanza inayoanza kheri au shari. Kwa mfano, yule baba akawa afanya kheri fulani ndani ya nyumba, swala, sadaqat, a'mal saliha. Mara nyingi vitendo vyazungumza kwa sauti ya juu kuliko matamshi. Baba aweza kumwambia mtoto nenda kaswali, na yeye mwenyewe haswali. Kweli yule mtoto atakwenda kuswali kwa kuwa wewe umemwambia nenda kaswali, lakini haoni umuhimu wa ile swala wala uzito wake. Kwa nini? Wamchanganya kwenye akili yake. Ikiwa swala muhimu, mbona hu baba haswali? Yeye niambia mimi tu ni swali, mbona yeye haswali? Ikiwa ni muhimu, mbona yeye hafanyi? Kwa hivyo atakulia yule mtoto Katika akili yake maswali kama haya yamzunguka mpaka akiwa ana uwezo sasa wa kukuambia siendi, hatoenda. Kwa nini? Kwa sababu ya vitendo vyako. Sasa baada ya wewe kuondoka duniani, hiki kitendo kikiendelea cha shari, ujue na wewe wabeba madhambi yake, wayabeba yale madhambi. Upande wa pili, kwa mfano, yarhamkallah, yule mzazi akafanya kheri, akawa ni mfano mzuri ndani ya nyumba, wale watoto wakulia wakijua ikiadhiniwa adhana maana yake ni swala, tunaenda kwa swali. Swala ina manufaa makubwa kabisa kwa vitendo vya yule mzazi. Baada ya wewe kuondoka, hili jambo la kheri likiendelea, na wewe waandikiwa ajira kule uliko. Kwa hiyo katika upande wa kheri, katika upande wa shari, sehemu zote mbili waweza kubakisha kheri ikaendelea ikawa ni ajiri kwako wewe mpaka baada ya wewe kuondoka duniani. Naweza kuacha athari ya shari ikawa ni uzito wa mzigo kwako wewe hata baada ya wewe kuondoka. Walihadha man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama. Mwenye kuhuisha kama ilivyo sababu urud alhadith, na maulama waeleza mahali pale, akahuisha sunna ya Mtume sallam ambao ilikuwa imesahaulika, watu wakaifanyia kazi, basi atapata ajiri yake yeye na ajiri ya kila mwenye kuifanyia kazi ile sunna mpaka siku ya kiyama. Hebu hivi kwa mfano, mumuonaje sahaba Abu Huraira radhiallahu anhu? Hivi kukisomwa hadithi mara nyingi utasikia an Abi Huraira radhiallahu anhu. Ana ajiri ngapi huyu sahaba kwa watu wanaofaidika kwa ilmu aliyoiacha? Na mifano kama hii iko kwa wanaovyuoni wa umma ambao walipita mpaka leo, watu wapata faida ya yale mazuri na athari nzuri walioiacha. Upande wa pili, jambo ovu analolianzisha mja, kwa mfano sunna au njia mbaya ya kuua bila ya haki. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Maida aeleza kuhusu kisa cha watoto wawili wa Adam, watlu alayhim naba bani Adama bilhaqi. Katika kile kisa mmoja alimuua mwenzake, qala la aqtulannak, qala inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, mpaka ikafikia fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha minal khasirin. Mtume sallam akieleza ile tukio asema ma min damin, au kama qala sallam tuhraqu bighairi haqq, hakuna damu yoyote ulimwenguni inayomwagwa bila ya haki isipokuwa Ibn Adam al-awwal ana qist na sehemu katika madhambi ile damu inayomwagwa. Billahi alaikum, leo watu wangapi wauawa bila haki? Wangapi? Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam li'annahu awwal man sanna al-qatl, yeye ndiye wa kwanza aliyeweka jambo la kuua. Kwa kila anayeuawa katika huu ulimwengu ila qiyami saa, yule bwana apata sehemu katika madhambi yale. Fa subhanallah, kuna watu waweza kuondoka duniani wakaacha madhambi huku nyuma ya wafuata tu. Sallallahu alaihi wasallam. Mtu achunge sana, achunge sana kile anachokiacha nyuma. Na wengine wanao uwezo wa kuacha kheri nyuma yao, anao uwezo, kwa mfano watoto wake awasomeshe dini yao waifuate, anao uwezo huo, lakini akazembea, atakumbuka siku hiyo roho yake imetolewa, ndio yuwakumbuka, ningelifanya hivi, ningelifanya vile. Au ana uwezo kwa mfano wa kuchimba visima, kujenga misikiti, kujenga madaris, watu wakasoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa sababu ya kuieneza dini ya Allah, lakini jambo hili halipiti katika akili yake kabisa. Sasa pale anapofikia yuenda kuondoka duniani, asema li fulani kadha, li fulani kadha, na kule fanyeni hivi, na wahusia wanangu mjenge mfanye hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqad kana li fulani, Ishageuka sasa ile mali si yake tena, sasa yuondoka duniani ndio yuwakumbuka yale ya kheri ambayo ameacha hapa duniani, lau kama angeyafanya. Fastadrik, kabla ya kupita ule wakati, diriki sasa. Na si lazima uwe na uwezo ili kuacha athari kubwa katika huu umma, la wallah, si lazima. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ameacha athari kubwa huko nyuma, si kwa sababu alikuwa na mali nyingi, alifanya hivi, alijenga misikiti, mpaka leo sisi tumtaja. Na wengi na wengi na wengi katika watu wamepita katika huu umma, wamepita katika huu umma wakawacha athari kubwa sana. Jazahumullahu khairan. ومن سن سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة. Na mwingine akaweka njia mbovu, akafanya jambo ovu, watu wakamuiga baada ya yeye kuondoka, ana mzigo wake na mzigo wa kila atakayemfuata mpaka siku ya kiyama, mizigo yamfuata tu. Kwa mfano akazua katika dini ya Allah. Hivi muona yule aliyezua maulidi, apata dhambi kiasi gani kila watu wakifanyia bid'a? Kila watu wakifanyia bid'a apata dhambi. Yuwatamani labda pengine huko hao mawahabi wafanye bidii zaidi, wawaelimishe watu wawache lile jambo. Waacheni hilo jambo, kwa sababu wabeba madhambi wale waliokuwa waliowacha huko nyuma mambo ya kizushi kama hayo. Wengi. Alafu mtu kuna wengine wajisifu kwa kuacha athari mbaya katika umma. Tufanya athari mbovu katika umma kisha iondoka. Mizigo ya madhambi yamfuata kule aliko mpaka kiyama kisimama. Mimi ndio wa kwanza nilianzisha jambo fulani mahali fulani, kumbe jambo lenyewe ni ovu, basi utabeba madhambi na litaendelea hivyo hivyo kukufuata mpaka kiyama saa. وهذا الموضع يبين لك علو مرتبة الدعوة إلى الله والهداية إلى سبيله بكل وسيلة وطريق موصل إلى ذلك. Na sehemu hii al-Imam Saadi yasema ya kubainishia wewe daraja ya juu ya kulingania katika njia ya Allah na kuongoza watu na kuelekeza katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila njia inayowafikisha watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila lile jambo likiwa la kheri na kufuatwa zaidi baada ya wewe kuondoka, ajiri yake ya wakubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa hakuna daraja zaidi ya da'wa, kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia yoyote ambayo itawafikishia watu hii kheri wakaifuata. Wanuzula darajat ad-da'i ila ash-sharri al-imam fi, na kushuka daraja ya yule anayelingania katika shari ambaye ni imamu, kiongozi wa kulingania katika shari, kama walivyokuwa Firaun na jamaa zake. Allah sema amewajaalia Firaun na jamaa zake aimmatan yad'una ila an-nar, ni maimamu. Kumbe kuna maimamu huku pia, kama vile kuna imamu wa kheri na kuna maimamu wa shari. Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar, kwa hiyo wakawa ni viongozi wanaolingania watu katika moto, waliyadhu billah. Na siku ya kiyama pia itakuwa ni hivyo hivyo, wao ndio watakuwa mbele yake, yeye ndo atakuwa mbele yake, jamaa zake wako nyuma mfuata. Yaqdumu qaumahu yawma alqiyamati faawradahum an-nar wa bi'sa alwirdu almawrud, kwa watanguliza jamaa zake wamfuata. Na kama alivyosema Mtume sallam kuhusu tariku sala, wa hushira ma'a Haman wa Fir'aun wa Qarun wa Ubay ibn Khalaf, hawa ni aimmatul kufr, maimamu katika ukafiri na kulingania watu katika moto wa Jahannam. Tariku sala afufuliwa na hawa. Kuna usalama hapo? Hakuna usalama. Wewe wacha swala utafufuliwa na hawa. Haya maneno ya Mtume sallam, sababu hawa ni aimmatu shar. Na upande wa pili aimmatul khair, Wakalingania katika kheri, watu wakawafuata katika kheri kama ile. Hawa wako katika martaba ya juu kabisa kama walivyokuwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam na wafuasi wao. Qala wa nuzul darajat ad-da'i ila ash-sharr al-imam fi wa annahu asfalu al-khaliqati wa ashadduhum jurman wa a'zamuhum ithma, ndiye kiumbe atakayekuwa chini kabisa, amebeba madhambi makubwa zaidi, na huyu ndiye aliyefanya uovu mkubwa. Wa kullu shay'in min al-a'mali wan-niyati wa ghayriha ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu katika a'mal na nia nzuri na mengineo, yote haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyadhibiti na kuyaandika katika kitabu ambacho kimedhibiti kila kitu wazi kabisa. Kitabun huwa ummul kutubi wa ilayhi marji'ul kutub, kitabu ambacho ndiyo mama wa vitabu vyote na vitabu vyote varejea katika kitabu hicho. Allati takunu biaidi almalaika, kitabu ambacho kiko katika mikono ya malaika. Wa huwa al-lawhul mahfudh. Hapa kitabu kinachokusudiwa ni al-lawhul mahfudh, ambayo amali za watu wote zarejea pale. Kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kueleza kile kisa kinachojulikana kama qissatu ashabi Yasin. Wadrib lahum mathalan ashab alqarya. Nitakuja kuzungumzia insha Allah taala kuanzia kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.